Siku ya leo tunasema ni Mafia Island Festival, ni tamasha la kisiwa cha Mafia, lakini kimsingi tunazungumzia kufungua kisiwa chetu hususan katika nyanja ya uchumi wa bluu. Mkoa wetu wa Pwani Mwenyezi Mungu ameujalia sana, ametupa rasilimali nyingi. Shukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa sana pamoja na kututumikia Watanzania, lakini mkoa wetu ametuletea wawekezaji wengi sana. Mkoa wetu kwa sasa hivi tunaongoza katika uwekezaji hasa upande wa viwanda. Mkoa wa Pwani tuna takriban viwanda 1525. Viwanda 120 ni viwanda vikubwa, viwanda vya kati 120 pia, vilivyobaki ni viwanda vidogo na vidogo zaidi. Lakini tuna mafanikio sio tu kwenye uwekezaji wa viwanda, tuna mafanikio katika sekta ya kilimo. Tuna uwekezaji mkubwa pia huko, na kilimo kimepata tija kubwa na kinaendelea kupata tija kubwa. Tumepata mafanikio katika sekta ya mifugo, tumepata mafanikio katika sekta ya madini. Tunaona sekta zote za kiuchumi tunaenda vizuri.
Jambo hili litafungua milango ya uchumi wa wilaya ya Mafia na mkoa wa Pwani. Jambo lolote litakalokuwa na maslahi makubwa na wananchi, jambo hilo chama chetu linalibariki sana. Tunawatakia kila laheri, tunawatakia baraka tele katika siku tatu ambazo tunakaa hapa. Tukae kwa amani, tukae kwa usalama, tukiamini vyombo vyetu vipo, lakini tukiwa tunafanya kazi ya kuitangaza Mafia na kuutangaza mkoa katika dunia.
Wilaya yetu ya Mafia ni miongoni mwa wilaya zilizopendelewa sana, kwanza na Mwenyezi Mungu kwa kuitengeneza katika jiografia ya pekee, kwa kuweka visiwa vidogo vidogo na kisiwa kikubwa kinachopendeza kama mnavyoona. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mkiangalia upande wangu wa kulia mnaweza kuona jinsi Mwenyezi Mungu alivyofundi. Sasa na mimi nikaona kama kiongozi wa wilaya hii ni share furaha yangu hii ya kuwa katika kisiwa ambacho kimependelewa na Mwenyezi Mungu, basi furaha hii iende na Dar es Salaam, iende mkoa wa Pwani, iende na mikoa mingine ya jirani. Ndio maana tumekuja na mawazo ya kuanzisha tamasha hili ili kuitoa Mafia hapa kuipeleka nje ya Mafia na kutoa nje ya Mafia kuileta Mafia.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.